Mr LG kama kawa hivi, ile saini aliipiga nani?
Bana, mambo vipi? Kama kawaida. Bana, ile saini nakumbuka ni dada mmoja hivi tulikutana katika shughuli zetu za muziki, ilikuwa Switch pale. Alikuwa anaitwa Naima, alikuwa anaimba. Tulikutana pale, nilimwomba nipigie saini pale Switch.
Ah, ulikuwa unyama
Yeah. Kwa acha.
sasa, lakini hatujampitia.
Hapana, hapana. Kwa sababu nakumbuka kwa kipindi hicho alikuwa ni shemeji yangu kwa producer pale.
Ah, okay.
Producer mwenzangu. Yeah.
Sasa safi sana. Miaka hii miwili by the way kama miwili hivi mitatu hivi imekuwa kama miaka neema kwa Mr LG.
Mi kwangu miaka yote ni ya neema. Yaani nikihaso ni neema, nikifanikiwa ni neema, nikipata kile nilichomwomba Mungu ni neema.
Okay.
Kwa sababu neema kubwa ni pumzi. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa mimi miaka yote ni kwangu ni neema.
Sawa sawa.
Yeah, ila miaka hii miwili mitatu imekuwa ya furaha zaidi kwangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Una mizigo mikubwa sasa hivi mtaani huko imekuwa shida sana. Picha ambayo iko kwa mtaani kwa watu juu ya ile sign ya Mr LG. Mr LG mwenyewe ana appreciate vipi ile sign jinsi ambavyo inakubalika mtaani?
Na appreciate sana, na appreciate watu wameniunga sana mkono kwa sababu ya ile saini, lakini pia nimekuja na saini mpya Pablo.
Okay.
Ya, kwa na mapokeo yake sio mabaya, kwa nashukuru sana mashabiki zangu wananikubali, wanani appreciate na mimi sitokuangusha. Nina mawe mengine ndani mengi zaidi. Na vitu kibao, yani nimejipanga kia, lakini unajua katika kujipanga kuna wenzio pia anajipanga. Kwa hiyo pia ni kujipanga na kumkumbuka Mwenyezi Mungu pia.
Sasa fanya sana ibada wewe.
Ya, nafanya ibada tu.
Acha bwana.
Kweli mimi napenda kumtukuza sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya.
Sasa kufanya kazi na A-list ya wasanii wa Bongo, tumzungumzie especially mwanadada Zuchu, mmoja kati ya wanadada ambao sasa hivi ni wa moto kweli kweli. Naweza nikasema Afrika kwa ujumla. Network ya WCB mzee wangu so poa. Wewe uliwezaje kuivuta hii network?
Mimi nahisi ni kazi kwa sababu mimi na Zuchu tumekutana kwa sababu ya kazi, mimi na Simba tumekutana kwa sababu ya kazi, Lava Lava actually. Kwa ni kazi, unajua ukiwa mdogo unajitafuta basi kazi yako sio ndogo.
Okay.
Ya, kwa ukiwa mdogo unapojitafuta basi kipaji chako sio kidogo.
Okay.
Umenielewa? Kwa katika kujitafuta kwako ukikutana na watu sahihi wakaona kipaji chako kwamba sio kidogo, wewe ndo mdogo, ina maana wakikubaliana kufanya kazi na kipaji chako, ina maana hata wewe unakuwa kupitia kipaji chako.
Okay.
Ya, kwa hiyo wale ni watu ambao waliona kwanza kipaji changu kabla ya mimi kuwa mkubwa, umenielewa?
Okay.
Kwa baada ya kukubaliana kufanya kazi na kipaji changu ndo maana mimi saizi niko hapa.
Okay.
Ya.
Sasa Diamond ana taratibu moja, ukifanya msanii wake akifanya ngoma na producer ambaye ni nje ya WCB, nasikia lazima akae chini kwanza asikilize touch za huyo producer. Hebu niambie ilikuwaje mpaka Diamond kuamua kutrust ile kwamba oh, okay, huyu jamaa huyu ni mbaya, hebu tufanye naye, ilikuwaje?
Mimi Simba mara kwanza nakutana kimziki, mara kwanza nikutana na Lava Lava. Tukapiga kazi na Lava Lava, Simba aliipenda. Ila nijui. Mara ya kwanza ile kazi ikabidi Simba aitie verse, ilikuwa ni bado sana.
Okay, bado.
Kwa alikuwa ananipa marekebisho. Kwanza mara kwanza ananipa marekebisho kabla ya party sasa. Hiyo party ambayo alinipa bega ilikuwa ni kwamba tumekutana na Lava Lava tukafanya kazi, akaipenda akataka kutia verse.
Okay.
Kwa hiyo katika marekebisho akamwambia mwite nyumbani bwana, nimechoka kurekebisha, rekebisha kwenye simu. Kwa hiyo nikaenda kwake ndo tukaonana naye. Ya, ndo mara ya kwanza mimi niko kwenye studio yake, akapiga verse pale nini na nini, tukaachana. Mara ya pili ndo tukaja kwa sababu pale wakati anarekodi, kwa sababu ndo nyimbo yangu ya kwanza anaisikiza, hakujua saini Mr. G ndo nini au hakuelewa. Kwa baada hapo nyimbo ikatoka. Baada kutoka ndo Mr. G, Mr. G bado hajui kama ni nani. Kwa baadaye ndo kama kumbe ni wewe tu, ndo tule, basi haina noma. Ndo mara ya kwanza.